Baada ya vijana. Amen. Hawa ni mapasta wangu. Na watangazia hapa. Mtu aliye na ubaya wake atajua mwenyewe na Yesu. Lakini sitaki kugonganishwa na hawa. Ni sawa? Sitaki mnigonganishe na hawa. Amen. Unajua mimi tamanio langu ni watu waende mbele, si kurudi nyuma. Alafu mimi uzuri wangu ukiniletea maneno naanza kuuliza chanzo cha hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtoto wangu mmoja nilimuuliza kulikuwaje bwana, nimesikia hivi na hivi. Yeye akabebeleka kweli. Lakini nikamwacha, ninajua ni ujana. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nisikuulize kitu ukakasirika, nikikuuliza kitu na sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Kwa hivyo hawa ni watumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja atulie. Ni sawa? Sitaki ujana ujana. Hapo unakuwa kijana mzee. Kijana mzee, yaani kijana mwenye akili ndio uigwe. Usisimame hapa mbele na una matendo ya kuigwa. Unanielewa? Hakuna usharati na kupenda penda. Haya macho uyabadilishe. Unanisikia? Mungu acha kuletee wako. Ukimwona hivi ujue ni wako, sawa? Unaelewa? Unafunga. Unakaa ni kama hamuna vitumbua. Unaona ni unakaa ni vimeenda. Unasikia huku kwingine? Macho yenu yaone neno la Bwana. Wewe unaunge na wewe hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Macho yenu yaone nini? Usione hizi vitu vingine vikaondoa hiyo huduma. Jerusalem inatakikana izae zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si unajua hao wakikomaa, kwa mfano, huyu nimpeleke Mtongwe. Kuwe kuna Jerusalem. Mwingine nimpeleke Bamburi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nikikupeleka kule sinaambia hadi kazi, hiyo kazi ambayo Mungu amekupatia utakula hapo. Huwezi kukua na kanisa na Mungu akakosa kukuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyingine iende wapi, nyingine iende wapi? Sasa ni furaha hiyo. Sasa tuna makanisa Malindi na mimi ndo baba yao wa kiroho. Na kanisa Kinango mimi ndio baba yao wa kiroho. Na kanisa Vipingo mimi ndio baba yao wa kiroho. Na kanisa Nairobi mimi ndio baba yao wa kiroho. Na kanisa huko Kericho mimi ndio baba yao wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi sio pastor, mimi ni bishop. Lakini hata sitaki sana yale majina makubwa makubwa. Wewe hata ukiniita Chiro, ukiniita Ngoka, ukiniita John, ukiniita Panya vyote ni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi sitaki yale majina makubwa makubwa. Anastahili kupewa majina yote Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nyinyi ni mapasta wangu, kila mmoja pastor asikize umbea. Pastor asikize umbea. Pastor asikize umbea. Pastor huomba akaonyeshwa na Mungu. Pastor asikizi maneno. Huomba akaonyeshwa na Mungu. Mnanisikia watoto wangu? Pastor hasikizi umbea. Huomba akaonyeshwa na Pastor hasikizi nini? Uomba akaonyeshwa na nini? Pastor hasikizi nini? Uomba akaonyeshwa na nini? Anayekuja kukuambia umbea, huenda anakuonea wivu huduma yako, anataka uanguke. Hapo unashirikiana naye, anataka kukutenga naye. Si nimewaambia vizuri? Kwa sababu ukiwa pastor lazima Mungu atakutembelea. Lazima ukiomba kuna vitu ukiniambia Mungu nataka kuona utaonyeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuwa mtumishi wa Mungu ukakosa kuonyeshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nendeni mkakae.